Ebana, wakati asilimia 100 mashabiki wa msanii Harmonize wakiisubiri kwa hamu ngoma mpya ya msanii huyo ambayo ameshirikiana na wasanii wakubwa, hapa anamzungumzia Bobby Shmurda kutoka nchini Marekani, lakini pia na BN yule ambaye alikuwa akiunda kwenye kundi la Sauti Sol. Sasa wakati mashabiki wakisubiri kwa hamu muda ufike wa ngoma hiyo kutoka, chawa huyu Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti na kuandika zaidi ya shilingi milioni 100 zimetumika kwenye project ya Konde itakayotoka leo, International Collab. As you know, Bobby Shmurda ni mmoja wa wasanii wazuri sana wa hip hop kutokea nchini Marekani, lakini pia BN ambaye alikuwa akiunda kundi la Sauti Sol ni mmoja wa wasanii wakali sana kutokea nchini Kenya. So you can imagine ngoma ambayo itatoka itakuwa na ubora kiasi gani, kwa sababu imeimbwa na wasanii wenye kuijua kazi yao vizuri kabisa. Na sina shaka na Konde Boy, naamini wewe pia hauna shaka na Konde Boy kwa sababu he is one of the best singers kutokea hapa nyumbani Tanzania. Akiandika waga ameandika, na hata lyrics zake, ukisikiliza melody zake unajua kabisa huyu ni msanii. So naamini asilimia 100 mashabiki zake wanaisubiria kwa hamu, nikiwepo mimi nasubiria sana kuitazama au kusikiliza ngoma hii ambayo itatoka siku ya leo. Lakini tukirudi kwa Mwijaku kusema ngoma hii au project hii ya Konde Boy imegharimu zaidi ya shilingi milioni 100, hapo sina neno, labda nikuachie wewe mpenzi mtazamaji wa PMTV uniambie, unadhani inawezekana Harmonize kutumia shilingi milioni 100 kwenye project yake hii ya ngoma yake hii mpya ambayo ameipa jina la I Made It, ambayo ameshirikiana na wasanii kutoka nchi mbili tofauti. Hapa nazungumzia Kenya, lakini pia nazungumzia na Marekani. Milioni 100 kwa mimi naweza nikasema labda haijafika, lakini pia inawezekana pia ikawa imefika. Lakini no, I don't know, kwa sababu kuna gharama lazima tuzungumzie, kuna kwenda kushuti video Marekani, lakini pia sijajua kwa msanii kama Bobby Shmurda yeye anachaji pesa kiasi gani kwenye kufanya naye collab. Kwa hiyo I don't know, milioni 100 kufika kidogo inaweza kaa haijafika, lakini pia inaweza kaa imefika. What do you think? Dondosha comment yako hapo chini na uniambie, lakini pia unadhani ngoma hiyo itakuwaje kwa jinsi ambavyo wewe unamfahamu Harmonize. Okay, mimi naitwa Nicky Tozi, nenda kwenye Instagram account yangu kaandika Nicky Tozi, lakini pia usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter ukiandika PMTV Tanzania. Until next time, bye bye.